Elimu, kuna vijana wengi wana elimu ya kutosha, kuna vijana wana certificate, kuna vijana wana diploma, kuna vijana wana degree, lakini namna ya kubadilisha hizo degree kuipata pesa ndiyo changamoto.
Twende tukaitetee Ndanda yetu, twende tukawaletee maendeleo. Bashiru oye! Ndugu yangu Faraji Nandala, kwa kaka yetu Bashiru.
Unatazama Muungwana One TV.
Hii ni Muungwana One TV, nami ni Idris Shaibu. Kunako kuelekea katika uchaguzi mkuu Oktoba 2025, mgombea udiwani katika kata ya Ndanda ndugu Bashiru Mboneche amefanya uzinduzi wa kampeni katika viwanja vya kata hiyo. Ndugu Bashiru Mboneche ameeleza sera mbalimbali atakazozitekeleza pindi atakapopata fursa ya kuongoza kata hiyo 2025 mpaka 2030. Changamoto ya fursa kwa vijana, vipaji kwa vijana, ikiwa amevipa kipaumbele kuvitekeleza.
Naona kuna vijana wenzangu, vijana mpo, najua hali ni ngumu sasa hivi, kila mtu ukimwona anaona mwenzake ni nafuu kuliko hata yeye. Hilo nalijua. Ni lazima vijana tuweke mkakati wa kuangalia namna gani kuboresha maisha yetu. Najua mazingira yenu, namna gani kujiajiri. Kwa mazingira yetu shida sio elimu. Kuna vijana wengi wana elimu ya kutosha, kuna vijana wana certificate, kuna vijana wana diploma, kuna vijana wana degree, lakini namna ya kubadilisha hizo degree kuipata pesa ndiyo changamoto. Kuna mkakati mkubwa unakuja kwa ajili ya vijana. Naomba vijana tuungane katika hili ili tuweze kufikia katika malengo ambayo mimi naiona Ndanda kwa maana nyingine zaidi ya hivi tulivyo. Mnanielewa? Najua elimu ipo, vipaji vipo, michezo, muziki, Ndanda kuna vipaji vingi, lakini vipaji hivi kwa miaka kadhaa havikuwa vinatumika. Mnanielewa? Ndanda tuna historia hata kupeleka timu kubwa sana Ndanda FC, si ndio? Lakini sasa inaonekana mpaka mpira Ndanda ni shida, ambako tunaamini mpira ni ajira kwa vijana. Kwa hiyo huko pia lazima nitaingia, nitaona namna gani ya kuweza kuboresha upande wa michezo, upande wa muziki, kwa maana sehemu ya vipaji kwa vijana, muziki kwa maana dancing, muziki kwa maana ya kuimba. Lazima tuingie maeneo hayo, tuone namna gani ya kuweza kuinua vipaji vya watoto.
Hata hivyo, ndugu Bashiru Mboneche amewaomba wananchi wa kata ya Ndanda kushirikiana kwa pamoja ili kuijenga Ndanda iliyokuwa imara katika maendeleo.
Imani yangu kwamba mmeona slogan niliyoiandika kwenye t-shirt, Ndanda mpya pamoja pamoja, Ndanda mpya, Ndanda mpya. Kuna vitu tunavyokusudia kuvifanya ili kuifanya Ndanda kuwa mpya, lakini hayo hatuwezi kuyafanya isipokuwa mpaka tuwe pamoja. Mnanielewa? Ninaloamini uongozi ni ushirikiano, lazima tushirikiane baina yangu pamoja na nyinyi, tuangalie Ndanda tunataka nini. Nafahamu ndugu zangu wa Majengo kuna changamoto ya shule, najua shule tutaipata ikiwa tutakuwa pamoja. Mnanielewa? Tunafahamu Njenga, Mpowora, Majengo, Liputu kuna shida hata ya maji. Tukizungumzia Ndanda shida ya maji tunawachekesha watu, lakini najua shida ilikuwepo wapi. Naomba mnitume niende halmashauri kwenye baraza la madiwani. Najua namna ya kufikisha hoja, kujenga hoja, kutetea hoja na kuona namna gani ya kuweza kuleta miradi ya maendeleo. CCM oye!
Naye mgombea ubunge wa jimbo la Ndanda ndugu Faraji Nandala ambaye amepata bahati ya kuzungumza katika uzinduzi wa kampeni hiyo, naye amesema kuna umuhimu wa kumchagua Bashiru Mboneche kuwa diwani wa kata hiyo, kwani ana uwezo wa kutoa hoja, kujenga hoja na kuitetea hoja ili kuleta maendeleo kata ya Ndanda.
Tumejipanga sisi Wanandanda tupeleke vyuma kwenye baraza la madiwani, na chuma ambacho mimi nakitegemea, jembe ambalo mimi nalitegemea ni kakaangu Bashiru Mboneche. Huyu ni mwamba, ni msomi, na sio msomi tu, ni mtaalamu, na sio mtaalamu tu, anaweza kujenga hoja, na sio kujenga hoja tu, anaweza kuitetea hoja. Twendeni, mimi ni diwani pia, naomba mumunge mkono huyu. Twende kwenye baraza la madiwani, twende tukaitetee Ndanda yetu, twende tukawaletee maendeleo. Bashiru oye!
Na wananchi ambao walipata fursa kuhudhuria katika uzinduzi huo wamefurahishwa na sera za mgombea udiwani na kuomba azifanyie kazi pindi atakapopata fursa ya kupewa nafasi hiyo ya kuongoza 2025 mpaka 2030.
Kwa majina naitwa Jemedari Leopold Golden, Ni mkazi wa kata ya Ndanda, pia ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana kata ya Ndanda. Tupo hapa kwenye kampeni, kwenye uzinduzi wa kampeni ya Mheshimiwa Diwani Bashiru Fakii Mboneche. Vijana tumefarijika sana kwa sera zake, kwa namna moja ama nyingine tumemsikiliza na tumemuelewa, kwani ametuahidi mengi sana kwa vijana. Ametuahidi kutuibua katika upande wa ajira kwa wale ambao waliokuwa na elimu. Ametuahidi kwamba ataboresha upande wa ajira na pia ataboresha upande wa michezo. Ataibua vipaji vya michezo kwa vijana. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine, sisi kama vijana tumefarijika na sera zake, na sisi hatuna shida naye, tumemkubali na tunamuunga mkono bila shida. Kiukweli Ndanda sasa hivi inaenda kwenye kubadilika. Hapo mwanzo vijana walikuwa wengi, walikuwa wako nyuma sana kwenye mambo ya siasa, lakini sasa hivi kutokana na utaratibu tuliofanya Chama cha Mapinduzi, vijana sasa hivi tunakuwa kipaumbele sana, na tuna imani kwamba kupitia viongozi hawa kwa Mheshimiwa Bashiru Fakii Mboneche upande wa diwani na pia akishirikiana na Mheshimiwa mbunge Faraji Nandala, tunaamini kwamba maendeleo yatapatikana kwa namna moja ama nyingine. Hakika hatuna shida na uongozi huo.
Judith Gelioni.
Doris, nadhani umeweza kusikia wabunge lakini pia na madiwani. Kwa upande wako wewe unazungumziaje?
Naizungumzia vizuri kwa sababu wamesema, wametoa sera zao na wamesema na tunatarajia mambo mazuri kutoka kwao.
Nini hasa ungependa kiwe cha kwanza kuweza kufanyiwa katika kata hii ya Ndanda?
Mambo mengi, cha kwanza ni kuwapa vijana kipaumbele kama alivyosema diwani.
Muungwana One TV, ulimwengu wa habari.